Katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, hali hapa si hali tena. Turkana ni mojawapo ya kaunti zaidi ya 20 ambazo zimeathirika na baa la njaa na ukame, ikizingatiwa kuwa zaidi ya miaka 4 kaunti ya Turkana haijapata mvua ya kutosha. Katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini KNUT tawi la Turkana, Peter Ewat, akizungumza mjini Lodwar, ameitaka serikali kutoa chakula cha msaada kwa shule za msingi na za upili, akisisitiza kuwa wanafunzi wengi hawahudhurii masomo kutokana na makali ya njaa inayokumba kaunti hiyo, jambo ambalo ameongezea kusema kuwa limeathiri masomo shuleni.
Mambo ya vyakula vya watoto katika shule zetu za msingi. Mwaka huu wanafunzi watafanya mtihani grade 6, wale wengine wa standard 8, form 4, there is nothing, nothing at all. Na hivyo hawa watoto ni wadogo na wanahitaji lishe ya kila wakati. Angalia mambo ya njaa ya shule za arid lands, arid areas. Provide food to arid areas. Turkana being one of them.
Kauli yake Ewat imeungwa mkono na mbunge wa Turkana Magharibi Daniel Epuyo, akisema kuwa sasa hali inazidi kuwa mbaya sana kaunti ya Turkana, akiitaka serikali kutangaza baa la njaa kama janga la kitaifa.
Kusema ukweli, hatuwezi kuendelea na mipangilio za kawaida ya serikali. Mheshimiwa Rais atende tu jambo hili ambalo mheshimiwa ameuliza. Maana sisi tukiendelea kuongojea, tukiambiwa chakula iko kwa high seas itakuja, tutaanza kuzika watu mapema. Tuseme tu ukweli kwamba tunaweza kufanya kama serikali kiasi hii, mahali ambayo inaelekea dunia iweze kutusaidia.
Jamii ya wakazi wa Turkana ni wafugaji na wanategemea mifugo kama mali yao, lakini mifugo hizo zinaangamia kutokana na hali ya kiangazi, huku ardhi ikizidi kukauka. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.